Na muda huu na ripoti kutoka nje ya jengo la mahakama ya Bongo Flava. Kilichonileta hapa ni kuhusiana na taarifa ya kukamatwa kwa DC wa Instagram. Tunafahamu Bwana Mwijaku amekuwa na mambo mengi sana. Sasa kesi yake itaanza kusikilizwa muda mfupi kuanzia sasa. Nini kimetokea? Nani amemshtaki? Naomba nikupeleke moja kwa moja ndani uweze kuwa shuhuda wa kila kitakachojiri ndani. Let's go.
Court in session.
Mheshimiwa Hakimu, mbele yako kuna kesi namba 34 inayohusu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Voko na Biti dhidi ya Mwijaku. Tarehe 30 Mei majira ya saa 11 jioni, anayejiita msemaji wa Insta Bwana Mwijaku Burton aliposti ujumbe ufuatao katika mitandao ya kijamii. Ujumbe wa Twitter ulisomeka hivi na nukuu, mimi nitampigia kura Burna Boy, #BestInternationalAct, ikifuatiwa na nukta tatu kisha alama ya mshangao, na akamaliza na maneno matatu ya lugha ya Kimombo kwa herufi kubwa, yes we can, na kuambatanisha na artwork yenye picha ya Burna Boy. Ujumbe wa Instagram ulisomeka hivi na nukuu, sijawahi chagua upande ukafeli mimi. Ujumbe huo ulifuatiwa na maelekezo ya jinsi ya kumpigia kura msanii huyo wa Nigeria. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Hakimu.
Mlete mtuhumiwa kizimbani.
Kwa kutumia majina yako kamili, nyosha mkono wako juu, kula kiapo.
Mimi Mwijaku Burton Mwemba naapa kusema ukweli, ukweli mtupu. Ewe Maiki, nipazie sauti.
Bwana Mwijaku, unakubali au unakataa kuwa umeisaliti nchi yako kwa kitendo chako kisicho cha kizalendo cha kufanya kampeni ya kuhamasisha watu wasimpigie kura msanii pekee kutokea Tanzania aliyechaguliwa kwenye tuzo hizo za BET ambaye tunamfahamu almaarufu kama Diamond Platnumz?
Hapana mheshimiwa, mimi sijaisaliti nchi yangu na haitatokea hata kidogo.
Mheshimiwa Hakimu, upande wa mlalamikaji ambaye ni Jamhuri ya Muungano wa Voko na Biti una mashahidi wanne. Naomba uniruhusu nimuite shahidi mmoja baada ya mwingine kwenye kizimba cha
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Voko na Biti ibara ya 20 che inampa mtu yeyote nafasi ya kujieleza kabla ya hukumu. Mshtakiwa na lolote la kujitetea?
Mheshimiwa mtukufu hakimu, naomba mahakama yako tukufu ya Bongo Flava inihurumie. Naiomba Jamhuri ya Muungano wa Voko na Biti nisamehe kwa kuleta taharuki katika jamii inayonizunguka. Mheshimiwa hakimu, mimi unaniona hapa ni baba wa watoto, lakini mimi unaniona hapa nategemewa na familia yangu kwa kiasi kikubwa sana. Naomba nikiri kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu, kiukweli sijaitendea haki jamii yangu na nchi yangu, kwa sababu hii ndio kosa langu la kwanza kwa nchi yangu. Kwa unyenyekevu, naomba nisamehewe, naomba nionewe huruma, naomba mnichukulie kama mtoto, kama kijana, kama mzalendo wa nchi hii ya Tanzania. Na nawaomba Watanzania wenzangu, tupambane kwa kila hali, tupige kura, tuhakikishe kuwa Diamond Platnumz Simba anarudi na hii tuzo Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Hakimu, asante sana Watanzania.
Mahakama ya Bongo Flava ni mali ya wasikilizaji wa muziki wa Bongo. Kwa mujibu wa katiba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Voko na Biti ibara ya 9 kipengele B, maamuzi ya kesi hii yanaachwa mikononi mwa wasikilizaji wa muziki wa Bongo Flava watakaotoa hukumu yao kupitia Instagram ya Clouds FM ambayo ni @CloudsFMTZ.